Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Najisikia raha vizuri sana, najisikia raha sana sababu haikuwa kazi rahisi. Kila mrembo aliyekuwa kwenye shindano alikuwa yuko vizuri, ni mtu ametoka chuoni kwao wanamwamini yuko vizuri, na tumepambana na nimerudi nyumbani na ushindi. Kwa hiyo nasikia furaha sana.
Okay, labda unawaambiaje vijana waliopo nyumbani ambao wanahitaji kuwa kama wewe na ni wanafunzi, na wakati huu tunaona kuna fursa nyingi zimefunguliwa, mojawapo umeipata wewe na unaweza kwenda kwenye ajira pia. Unawaambiaje wale waliobaki madarasani, waliobaki vyuoni na nyumbani pia?
Naambia vijana wenzangu kwamba haijalishi ndoto yako ni kubwa kiasi gani, wewe jiamini. You can move any mountain kama unajiamini tu.
Ni tumekuja kumpokea shujaa wetu. Ni shujaa, amekuwa ametuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu sifa aliyoileta, ushindi aliopata kuwa mshindi katika Afrika, kwa sababu anazungumzia ni masuala ya amani, ni Miss University World Peace, kwa sababu ukichukulia Tanzania yenyewe ina mchango katika masuala ya amani. Kwa hiyo ameibeba Tanzania na kuiweka katika ramani ya Afrika, lakini kuiweka ramani Tanzania katika ramani ya ulimwengu. Kwa hiyo sio kitu kidogo alichokifanya. Na kwa upande wa serikali tumekuja kuonyesha sapoti yetu na kutoa sifa na kuangalia kwamba kutambua kile alichokifanya, kwa sababu hakwenda kwa sababu yeye tu ni queen, lakini alikwenda akiwa amebeba jina la Tanzania. Na leo hii licha ya kwamba mimi ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, lakini nimekuja kumwakilisha waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye leo alikuwa aje kumpokea Queen hapa uwanjani, lakini kutokana na majukumu amenituma kuja kuonyesha kwamba nimekuja kumwakilisha yeye, waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Kwa kifupi sisi tumekuja hapa kumlaki dada yetu ambaye ameshinda Miss World University ya Africa, ambayo hii ni tuzo ambayo ilianza kwa mashindano ya ndani as Higher Learning Institute na Miss Higher Learning Institute, lakini akabahatika kuwa mshindi wa kwanza na akaiwakilisha nchi yetu kwa bara la Afrika. Of course sisi kama chuo tunajisikia furaha sana kuona mwanafunzi mwenzetu, Mtanzania mwenzetu anashinda tuzo kama hii, tuzo ambayo kwa miaka takriban 12 tokea mwaka 2005, kwa miaka hii 12 yote tumepita bila mwakilishi wa Tanzania kushinda hii tuzo. Kwa hiyo kwetu ni furaha sana. Kwake pia ina faida Ina faida kwa sababu anaenda kubadilisha maisha yake licha ya kuwa na taaluma ambayo ni chuo ambacho kinafundisha masuala ya biashara, lakini anaenda kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kaishi maisha tofauti na taaluma yake. Sisi kama chuo tulishiriki kwa kumpa motisha na kumpigia kampeni na mwisho wa siku tukampigia kura. Kumbuka kura zilikuwa ni kwa njia ya mitandao, kwa hiyo tulihamasisha Watanzania, wana TIA wote kwa ujumla of course. Baada ya kuwa ameshinda kama mwakilishi wa Tanzania, tumempigia kura za kutosha na ndio maana amekuwa ni mshindi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.